Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunakumbuka, siku ya jana kulikuwa na press conference ambayo iliwahusisha upande wa Yanga. Yes, siku ya jana Yanga Sports Club waliweza kufanya press conference wakizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo uendeshwaji wa ligi kuu ya NBC Tanzania, wakidai kwamba waamuzi wamekuwa wakitoa maamuzi ambayo yananyima timu nyingine pointi. Kwa hiyo TFF iweze kuangalia waamuzi wao kwa nini wanafanya matukio hayo ambayo yamekuwa na mwendelezo, na wakizungumzia hasa mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania ambao waliucheza kati yao dhidi ya Mbeya City mara baada ya mchezo dakika 90 kumalizika bila ya timu zote kufungana, na wakidai kwamba walipata nafasi ya kuscore goal lakini mwamuzi akasema ni offside wakati mchezaji hakuwa offside. Na pia wakazungumzia swala la upande wa watani zao wa jadi, upande wa Simba, kwamba wamecheza michezo miwili mfululizo na timu hiyo imepata ushindi wa bao 1-1, lakini magoli yote ambao wameyapata yamekuwa ni magoli ambayo yenye ukakasi na waamuzi wameshindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Siku ya leo bodi ya ligi plus TFF wametoa maamuzi juu kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na waamuzi wao. Sasa sijajua wamefanya maamuzi haya kwa sababu ya kile kilichosemwa jana na maafisa habari wa Yanga, yani akiwemo msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, lakini pia na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, au wamefanya hivi kama utaratibu wao. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee barua iliyoandikwa na TFF kisha tuangalie hicho alichokiandika upande wa TFF. Je, kinakuwaje? Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa yenyewe ya TFF kisha tukusomee na comment kupitia posti yenyewe ya TFF. TFF na bodi ya ligi wameposti barua ambayo inasomekana hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF itafanya semina ya siku 3 kwa waamuzi wa ligi kuu ya NBC kuanzia Februari 15, 2022. Huu ni utaratibu wa kawaida kufanya semina kwa waamuzi kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Semina hiyo itahusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi. Lengo la semina ni kutazama kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo mbalimbali. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Februari 9, 2022. Lakini pia ukiangalia chini, wadhamini waliowekwa, wadhamini ambao wanadhamini ligi kuu za, nadhani ni ligi kuu ya wanawake, ligi kuu ya NBC Tanzania na vinginevyo. Wadhamini wamewekwa NBC, wadhamini wakuu, kuna TBC ambao wamedhamini matangazo kupitia radio, kuna GSM mdhamini mwenza wa ligi kuu, kuna Serengeti ambao wanadhamini ligi kuu ya wanawake, na kuna Azam ambaye yeye anadhamini upande wa matangazo, yani kuonyesha michezo yote na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini na GSM bado yupo wakati mkataba wa GSM wa kuwa mdhamini mwenza ligi kuu ashaondolewa. Taarifa ndivyo ilivyo, lakini pia na GSM bado yuko katika matangazo ya barua hiyo ya TFF. So moja kwa moja nitaomba nikusomee na comment baadhi ya wadau wakizungumzia swala hilo la TFF kuamua kuwaitisha waamuzi wote kufanya semina siku 3 kwa ajili ya kuangalia changamoto na mambo mengine na kuboresha mambo ambayo yatakuwa yana ukakasi ndani yake kuelekea ungo ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania. Huyu wa kwanza kucomment anaitwa Akili F5, shabiki na mwanachama wa Yanga. Anasema hivi: sekta ya marefali kinachotakiwa kufanya ni kimoja tu, kuwatafutia mdhamini atakayewalipa vizuri. Kama hawalipwi vizuri, saa zingine imekuwa ndiyo sababu kila refa kupokea bahasha ya timu yake anayoipenda. Kama tatizo tu sio mishahara, basi naamini kuna maelekezo kutoka kwa viongozi. Saa zingine viongozi wa bodi ya ligi au TFF katika kabisa, maana haiwezekani. Matukio ya ajabu ajabu mfululizo na ni ya kila mwaka. Tunamshukuru Mungu, TZ ni nchi ya amani, la sivyo tungeona hali tofauti. Anaitwa Yanga Dirdani, yeye anasema hivi, Yanga effect, kwamba hii ni effect za Yanga, wao kulalamika kidogo tu TFF wameitisha semina ya waamuzi. Anaitwa Yahya Mdima, yeye anasema hivi, yani mpaka tulalamike ndo mfanye semina? Da jamaa, nyie mnatukosea sana, hata sisi huo ubingwa tunautaka msimu huu, msitufanyie hivyo. Hashtag daima mbele nyuma mwiko.
Anaitwa Liumbwa Talange anasema hivi, safi sana, nimekubali mapungufu ya waamuzi wenu, tena waambieni hizi timu zina watu na watu wenyewe tuna mioyo, wajitafakari kwamba safi sana, nimekubali kama alivyoendelea. Lakini pia comment nyingine anaitwa Ayaman 78 anasema hivi, huyo GSM anafanya nini kwenye letterhead yenu? Wakati ashajitoa afu kwenye letterhead anakuwa anafanya nini? Anaitwa Masha William anasema hivi, after press ya Yanga then waamuzi wanapigwa semina kwa kisingizio cha utaratibu wa kawaida. Yanga wamecheza na mindset kufikisha ujumbe. Mark Shures 24 anasema hivi, GSM again. Mruchaf anasema hivi, utopolo wanawapelekesha, kwamba utopolo wanapelekesha TFF. Anaitwa Ramadhan Mansuri anasema hivi, nyie ni wapuuzi, hiyo GSM inatafuta nini? Ton Bleth anasema hivi, hiyo GSM inafanya nini hapo admin? Yes, comment ni nyingi sana sana sana, nikipitia comment ni nyingi, lakini pia naomba niishie kwenye hizo comment, alafu tuambie kile walichokifanya TFF kuitisha semina ya waamuzi kwa ajili ya kuangalia changamoto na kutatua matatizo ambayo yametokea katika huu mzunguko wa kwanza kuelekea mzunguko au raundi nzima ya pili. Unahisi ni kipi ni sawa sio sawa? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.